As the earth endures. Other version says, as long as the earth remains. Is earth remaining? I'm asking you. Dunia imeisha? Si ninyi nauliza. Dunia iko? Ulimwengu bado uko? Aha. So the word of God is true. As long as the earth remains, endures, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night will never cease. As long as earth remains. Ukiamka tu pata, ulimwengu bado uko Always understand there is what we call seed time and harvest. Increase operates through what we call seed principle, time principle, and what we call harvest principle. Kuongezeka na kupigiwa mara, wapendwa, imejifunga katika kanuni ya kuelewa kuna time ya mbegu, kuna time ya time, muda, na what we call harvest. You are supposed to know that God is guaranteeing us harvest. Ametuhakikishia ya kwamba lazima kuwe na mavuno. But man must honor the seed time. Lakini lazima wewe uheshimu majira na muda wa kupanda mbegu. Ubaya wetu, mbegu inapopandwa, inaposemwa hapa, mnafikirianga venye tutatoa fedha na pesa. Na ni ukweli. It's good to sow a seed. But tunapozungumzia kuhusu increase and multiplication in any area of your life, this principle is universal kwa watu wasioamini na wasioamini. If then it is universal, jua ya kwamba as long as the earth endures, mradi ulimwengu huu bado uko, seed time and harvest will never cease. Hakuna siku wakati wa kupanda ama wakati wa mbegu na wakati wa mavuno utakosa. Why? Seed time precedes harvest. Seed time comes before harvest. Seeds comes before multiplication and increase. Ikiwa utaongezeka na upigwe mara, it is not the other way round. It begins with seed time. And Jesus knew this principle. Akasema ya kwamba chembe ya ngano isipowekwa kwa mchanga inabaki kuwa moja, lakini ile siku utaiweka kwa mchanga, it increases and multiplies. Jesus knew the only way for me and the church to increase ni mimi nipandwe nikufe na nifufuke. Then increase to the church is inevitable. The day Jesus died on the cross, kulikuwa kuna watu walikuwa wameamini, lakini hawakuwa wengi. Lakini ile siku alipandwa na akafufuka, church ikaanza kusonga mbele. Today we are almost sijui billion believers kutoka kwa ile mbegu moja ilipandwa. Why? Seed time precedes harvest. Seed times precede harvest. Why? While the earth remains, as long as the earth remains. This phrase sets the duration of the promise. My goodness. Hiyo phrase ambayo inasema as long as the earth remains, it sets the duration of the promise. Ukiamka asubuhi upate ulimwengu uko, ahadi ni ile ile tu. Ikiwa ulimwengu uko na hiyo ni ahadi ya Bwana, basi seed time and harvest will never cease. It will last Until the present earth ends. Hii ulimwengu itakuwemo na itabaki. Hakuna mahali inaenda mpaka ile siku itakujwa na tuwe katika Jerusalem mpya. Oh my goodness. Lakini ikiwa Jerusalem mpya bado haijashuka, mbona uilaki kama bibi harusi? Where are you going? Angĩkorwo igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ itiũkĩte, tũrĩ o thĩ ĩno ngũrũ, then we are supposed to know that that phrase said the duration of the promise. If it is there, then seed time and harvest lazima tuifanye. Nĩ mũranjigua andũ a Ngai? Mwathani arokumio. It guarantees the stability for human life and stewardship. When the Bible speaks that as long as the earth endures and remains, it guarantees, inatupa hakikisho of stability for human life and stewardship. Hii ulimwengu ikiwemo, sisi wanadamu tuko hapa in this space and time, it guarantees stability and human stability for human life and stewardship. Ina guarantee stability ya maisha yetu. Oh, kukaa vizuri katika ulimwengu huu ni kwa sababu the earth remains. Okay, hamnishiki? Nasema hivi, your stability as human, not in bracket believers, because it is a universal law. It gives you stability and guarantees you stability of human life and stewardship. Ituhakikishagira guthibitika na uramati thĩinĩ wa thĩ ĩno. Oh, as far the earth remains, almost everything God give comes in seed form. Ndio maana tupeanga watoto. It is a seed. The stability of human life and stewardship. Ndũngiuga atĩ nĩ waciara wage kũrera. Hapana. You must steward your children because it is a blessing packaged in a seed form. Oh Jesus. It is a blessing packaged in a seed form. Unamwangaliaga tu hivi unashindwa, hey, Jesus. Na venye hii changamoto ni nyingi, but as long as this earth exists, yatupasa kujua ya kwamba there is what we call guaranteeing stability for human life and stewardship. Finally, under that one, while the earth remains, this assurance allows us to do what we call, number one, agriculture, civilization, economics, long-term planning. Huh? Si dunia iko. Na wauliza wapendwa, si dunia iko? It allows us. Igũrũ gũtigakorwo macembe ma kũrĩma. Ninyi mũtanyitaga maũndũ maya. Hakutakuwa na majembe ya igũrũ, ndukaroka kũhingũra wĩra wa andũ, na gũtigakorwo mwĩrĩ ũrĩa ũbataraga nguo na irio. Hey, Bwana asifiwe. Hallelujah. This assurance that wow, the earth still remains. Ndokĩra rũcinĩ ngakora, haiya, kumbe dunia haijaisha. Aha, it allows me for agriculture, nifanye kilimo biashara. Usi unalima katumani wewe. Ũgũtũra hau nginya rĩ? Do something. Add value. And that will assure what we call increase and multiplication. Ndũngĩhũra thiomi na thĩ ĩrĩ ho wage kũhanda ũnjĩre gwĩ kĩndũ ũkagetha. Ũkarĩa thiomi nĩ ndagwĩta Kamau. Utakula hizo ndimi. Why? As far the earth remains, this assurance allow us to do what we call agriculture. It allows us to interact with what we call civilization. Hatuwezi baki nyuma karne na miaka yote. Hapana, we umaumira, make sure no wathi Nairobi na waikara kuo no ngoro ni uria kurihana. We panda rori kushukishe Nairobi, ujue Nairobi kuna kuangaje. Ungituika ugutura Laikipia miaka yaku yothe, ah no. Interact with people because the earth remains. If it remains, then it allows us do what we call economics, do business, add value. Ala. Nasemanga, oh, sijui amebarikiwa kwa sababu anaombanga nini, sijui amebarikiwa kwa sababu anafanyanga hivi. Watu wanafikirianga wataishi ulimwengu milele. Kwani wewe utaishi milele? Yeah? Hiyo miaka ambayo Mungu atatutwalia, do something. It also allows and assures us what we call long-term planning. Ai, Mungu akitupea miaka, unataka kuniambia tutaishi nyumba za kupangisha milele? We have long-term planning. Why? The earth is here. It remains, it exists. Now as far it exists and it gives us to plan long term. Rĩu mũraigua ngĩhunjia atĩa? Hey, Bwana asifiwe. Mnasikia nikisema aje sasa? Long term. Panga miaka 10 inakuja, no gathiĩ Dubai mũthenya ũmwe, anza sahi. Si Dubai ni exist ya earth. Sasa wewe nikuulize, unajalishangwa watu wananyimangwa visa, si ndio unanyimanga? Do you know katika ulimwengu huu kuna country ambazo ni free visa. Hauhitaji, unahitaji tu kujipanga. Uingire ndege haha okuo, ucoke ucoke. Sio unatamaningi. Na wauliza siko ndani ya moyo wako. Iko ndani ya moyo wenu. Okay, I'm asking. Is it in your plan? Unasemanga I wish Mungu siku moja. Then anza kupanga. Because almost everything, when it comes matters increase and multiplication, comes in seed form. And that comes in seed form ni kwa sababu Mungu hawezi sema jambo lolote hukuja kama mbegu ikiwa hajapeana mahali pa kupanda. Si ni ukweli? Ikiwa baraka yake yote, karibu yote, hukuja kama mbegu, wapendwa. Si lazima basi ikiwa kuna mbegu lazima kuwe kuna mahali pa kupanda. Na mahali pa kupanda ni wapi? Katika earth, si katika space. As long as earth endures, exists, remain. Ukiamka asubuhi jiulize, napanda wapi? Panga maisha yako. Eh? This assurance that earth exists. This assurance ya kwamba tutionete Jerusalemu njeru na igũrũ rĩerũ rĩkĩharũrũka ta mũhiki. Angĩkorwo tũtirĩ tũrakinya hau arĩ na ithe witũ, onongorwo ĩgoka rũciũ kana oke kana mĩaka 10 kana mĩaka 100, aha, niĩ mama ingĩmenya Ngai nĩ aroka rũciũ, rũciũ no hingũre wĩra. How do you see that? Yeah. Kwa sababu hajasema it is over mpaka ile siku nitasikia tarumbeta. Kama nitakuwa na nguvu na niwe bado katika hii earth, no ngaroka wĩra. Oh Jesus, I'm saying, angĩkorwo akangora ndĩ muoyo-inĩ ũyũ arĩ na arĩ ithe witũ, sitakuwa nimekufa. Hena possibility mũthenya ũcio nĩ akangora wĩra. Niĩ ndigakorwo toro, ngakorwo ngĩthima indo. That's what I'm saying. Na nitashanga, nitashikwa na butwa. Maana kidhania nasawazisha kilo, hey, tuthire. Lakini ikiwa hii dunia iko hii, hey, ugakuroka na nikuroka tene. Wale ambao mmeajiriwa hiyo siku, hata kama anasema ni kesho, dukanauge roka hauweterere customer, you give them service because As long as the earth endures. As long as earth exists, prepare your children early in the morning. Tell them study. Wapangie ratiba vizuri. Waambie ukweli. Waambie wa invest in education. Because the earth exists. Invest in agriculture. Invest in economy. Huh? Have long-term plannings. And I can tell you, God is not a respecter of faces. Kĩrĩa Ngai athũire nĩ igũta acithũire mũno. He hate lazy men and women. He hate them. And he hate their behavior. Laziness. Laziness. Mukuona atĩa? As long as earth does what? Exist. Seed time and harvest time will never. Finally for today, harvest never comes first. Every increase begins with a seed. Mavuno sio haitanguriagi. You are manipulated. Maana kila mara niliwaambia Jumapili, wewe unatakanga mavuno na ni mavuno yenye hukupanda mbegu. How is that even possible? To mundu akuiyire. You know, the 21st century church, na sisemi ni nyinyi, watu wengi they are after miracles, but they overlook the principles. Mwana wikio ndari aga muthambia. That is a principle you never overlook. Ndũngĩhanda wage kũgetha. That is a principle. Ndũngĩroka wĩra Ngai piũ piũ akorwo agũthũire agũkũrehera customer. No nginya ũhũthĩre tombo. Yeah. Nĩkĩ andũ maigaga mawĩra njĩra-inĩ harĩa andũ marahĩtũke na magabangaga wĩra. You know me, I'm good in that. Naambianga watu the reason why wanaachanga hiyo duka yako na niunga tu ile ya kafagara ama the blood ama gani, hiyo wanaiacha tu hapo. Na wewe kwanza ni dadaki, wanaenda kwa one of the supermarket. Ni kwa sababu wĩra waku nĩ gũtukania mũtu wa ngima na makara. Kiuga wĩna karatathi. No wakwĩrire. Who told you? Ulisikia wapi? Niĩ njũke ngũre mũtu thiĩ ngahure makara. Haikuendagi hivyo. Hata kama yeye ni dadangu, ũrĩnyona hau ngĩhĩtũkĩra ona karatathi ga supermarket ĩrĩa nyendete. Because Mungu hawezi kukupea mbegu then uniambia kwamba utapanda katika magugu. Hapana, alikupea bongo na kitu ya kufikiria. Ladies and gentlemen, this is our year of multiplication and increase. Ikiwa miaka ingine hujaongezeka, ni kuri kĩndũ kĩmwe ũtarĩ warora how you do in time of sowing. Ũrĩa wĩkaga hĩndĩ ya kũha na kana nĩ ũhandaga. Our answer, our progress, our increase lies 100% how we do with our seed. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũkarutĩrwo kuongerereka na kũhũrĩrwo maita tiga o kĩrĩa gĩ guoko-inĩ gĩaku na ũhandĩte na ũkambia gũkĩrutithia wĩra. Nĩ mũranjigua andũ a Ngai? Rĩu ũkũrutĩrwo kuongerereka kũ? Abraham, Mungu akamchochea. Mimi nimekumbuka mkeo Sara atapata mtoto. Bible inasema ya kwamba alipoenda nyumbani he knew mke wake. Si mmeshika venye alisema, alifanya. Bible inasema naye Mungu akambali. Sasa ulikuwa unataka Mungu to bypass the principle. Ampe mtoto, amtolee wapi? Angemtolea wapi mtoto? Kwa sababu almost everything that God gives us increase and multiplication, ladies and gentlemen, comes as a seed form.
Does it form? As long as earth exists, we are going to do business. We are going to ask for promotion. We are going to occupy until he comes. Ukijaribu hii uone haiwezi make, jaribu kitu ingine. Ukijaribu hii uone haiwezi make, jaribu ingine. Na siku moja itawezi make kwa sababu ya maisha yako. Oh. No, the Bible says that ciana cia ũtheri nĩ ikĩrĩtwo ũũgĩ nĩ ciana cia nduma. Nĩ kũrĩ kiugo ta kĩu? Yeah. Watoto wa nuru wamepitwa na watoto wa giza when it comes to knowledge and wisdom. Kwa sababu nĩ ta twahonokire tukĩrita. Okay, that one is too much. Tusimame, nimemaliza, sitaki kupitisha hapo. Haya, tusimame. Tusimame tumwambie Bwana, the earth still exists. If the earth exists, remains. Tutapanga kucheka plot Kamuru katika jina la Yesu. If the earth remains. Nikiamka tu nipate niko earth, si uko planet ingine. Oh, lazima nitapanda, maana katika ulimwengu huu huku nokuo tuhandaga. It's only on this planet Earth ambako sisi tunapandanga, kwa sababu tunajua aliamuru mwahanda nĩ mũkagetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We are going to multiply and to increase. But as far the earth exists, we are going to pray for this ministry. We are going to preach door to door. We are going to preach online. We are going to love people because that is a seed we are planting in the name of Jesus. Come on, raise your voice. Mwambie Bwana, thank you for the word of wisdom. Thank you for the knowledge. Thank you for the understanding in the name of Jesus. Inua sauti yako, mwambie Bwana ni asante, maana amekupea hekima na busara katika jina la Yesu. You know, God went to the length kukutafuta tu ili akupee hekima na busara. You have what it takes. Haiko nje yako, hapana. Mungu amekubariki. You are packaged. You are well packaged with whatever it takes in the name of Jesus for the next level of your life. Don't waste time. Time is a resource. Time is a seed. Don't waste it in the name of Jesus. Do something. Rika panama shandarababoze. Ropokana mashandarababozikiri na maganda. Asante maana wewe ni Bwana na kama ubadiliki. Katika jina la Yesu Kristo. Rika pamashandarababoze. Inua sauti yako mwambie Bwana ni asante, maana wewe ni Bwana na kama ubadiliki. Oh Jesus, we love you. We raise our voice to exalt you, Lord God Almighty, and to glorify you in the name of Jesus. Plan your time, panga masaa yako katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu wewe ni Bwana na kama ubadiliki katika jina la Yesu. Haubadiliki, wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Wewe ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana katika jina la Yesu Kristo. The kingdom of God is likened to a growing seed. Mtu mmoja alienda akapewa akaipanda, naye Mungu akafanya ikue, akaendea mazao katika jina la Yesu. Oh, Jesus, we love you and we bless your name, Lord. Oh, Jesus, we love you. Yeah. Msaidizi wakati kama huu, na kuamini nanyenyekea. Msaidizi wakati kama huu, Nakuamini na nyenye, mwite msaidizi, msaidizi wakati kama huu, nakuamini na nyenyekea. Imani ninayo, ninayo imani unayaweza, muweza yote unanitosha. Msaidizi, msaidizi wakati kama huu, nakuamini nanyenyekea. Kama unayo imani mwambie Bwana, ninayo imani unayaweza, muweza yote unanitosha. Msaidizi wakati kama huu, nakuamini ninanyenyekea. Niko mbele zako, niko mbele zako, miguuni mwako. Ninanyenyekea nikutafute, msaidizi wakati kama huu, nakuamini nanyenyekea. Ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu. Imba kwa ufunuo, na ijulikane, na ijulikane wewe waweza.
This is our humble prayer to you, O God. May you order our steps this year in the name of Jesus. When you order our steps, everlasting.